Lakini familia ya marehemu na viongozi wetu wa kiroho mliotuendeshea ibada hapa. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha majonzi makubwa sana ya kumpoteza aliyekuwa kiongozi mwenzetu, lakini pia kiongozi wetu sisi tulio wengi. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Lakini pia nimshukuru Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kukusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumpa heshima anayostahili ndugu yetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Lakini pia nitumie fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza aliyekuwa sehemu ya uongozi wa serikali yake. Mheshimiwa Rais, pole sana. Lakini pia bunge linakushukuru kwa namna ambavyo umejitoa katika nyakati mbalimbali kumhudumia ndugu yetu huyu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, napenda pia kutumia fursa hii kuipa pole sana familia ya marehemu, wananchi wa Kongwa, Dodoma nzima na Watanzania wote, na kwa sehemu dunia ambayo ilipata fursa ya kumfahamu na kufanya kazi naye. Ndugu zangu, ni ukweli usioweza kufichika kwamba kifo hiki kimetushtua wengi, hasa ukizingatia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha michakato mingi ya uchaguzi na ndugu yetu huyu alishiriki kikamilifu. Pamoja na hayo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mwenye ratiba ya kila mmoja wetu, basi sisi katika kuhuzunika huku, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa utumishi aliyotutumikia. Katika majonzi haya tunapata faraja katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 ambao unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Na hapa kiongozi wetu wa ibada ametueleza matendo mazuri ambayo ndugu yetu alikuwa nayo kwa upande wa kanisa. Na sisi wengine tuliopata fursa ya kufanya kazi naye, alitutendea matendo mema mengi, na naamini vivyo kwa familia, naamini vivyo kwa wananchi wa Kongwa ambao walipata utumishi wa karibu wa ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Ndugu zangu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa zaidi ya kiongozi wa kisiasa. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, mlezi wa mshikamano na mtetezi thabiti wa haki. Alielewa kwa undani kwamba uongozi si heshima ya vyeo, bali ni wito na wajibu wa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya wengine. Aliyaishi maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 35 ambayo yanaeleza kwamba kama mtu anataka kuwa wa kwanza na awe mtumishi wa wote. Maneno haya hayakuwa tu falsafa kwake, bali aliyatekeleza kwa vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge, bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake. Na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge. Kwa sehemu mmeyasikia aliyoyataja katibu wa bunge wakati akisoma wasifu wake.
Ni katika kipindi chake ambapo ugonjwa wa Uviko 19 ulianza na nchi nyingi ziliingia kwenye hali ya kufungwa, yani lockdown. Hata hivyo, yeye alikuja na ubunifu wa kuendesha shughuli za bunge kwa njia ya mtandao, na ubunifu huo umetufanya mpaka leo bunge limeendelea kuwa bunge la mtandao. Hatutumii tena karatasi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Aidha, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alileta wazo na pia alisimamia kwa ukamilifu kabisa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopewa heshima ya jina Bunge, iko katika eneo la Kikombo hapa Dodoma. Naamini wote mmesikia habari njema za shule hii kwamba watoto wetu wa kike wanafanya vizuri. Na kwa sababu hiyo ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, na sasa umeanza utaratibu, tunajenga shule nyingine ya Bunge, nayo itaitwa Bunge, lakini hii sasa itakuwa ya wavulana, na bahati nzuri inajengwa katika kipindi ambacho yeye amemaliza ya watoto wa kike na alikuwa ni mwanaume, na mimi spika mwanamke nimeanza kujenga shule ya watoto wa kiume. Katika kipindi chake cha uongozi, pamoja na sheria mbalimbali alizosimamia kutunga, sikusudii kuzitaja hizo zote, lakini nitaje maalum sheria hii ambayo ilitungwa ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi kuwa Dodoma ya mwaka 2018. Sheria hii ndiyo iliyofanya mambo yote tunayoona hapa Dodoma yaendelee kufanyika kwa ukamilifu kabisa, na kwa sehemu ameyasema mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, marehemu Mheshimiwa Ndugai alihakikisha kuwa bunge linaendelea kulinda hadhi yake kama chombo cha heshima na nidhamu kinachowakilisha wananchi. Alipambana na utovu wa nidhamu kwa kusimamia kanuni bila upendeleo. Alikuwa mstari wa mbele katika kutafuta maeneo ya maridhiano kisiasa ili kuhakikisha mshikamano ndani ya bunge, lakini pia kwa sehemu kitaifa. Alitufundisha kwamba tofauti zetu za kisiasa ni rangi kama zile zinazopamba bendera yetu ya taifa. Zaidi ya yote, alikuwa kiongozi mwenye roho ya ulezi. Wabunge wapya walimuona kama mwalimu, na wale waliopitia changamoto walimuona kama ndugu mwenye busara na msaada wa dhati. Leo tunamkumbuka kama mtu mwenye msimamo wa imani thabiti, aliyetuonesha kuwa mamlaka tunayoshikilia si yetu binafsi, bali ni amana kutoka kwa Mungu, kama Biblia inavyotufundisha katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Ndugu zangu, leo tunalia. Hata hivyo tukumbuke kwamba Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tusihuzunike kama wale wasio na imani. Maisha ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai yalikuwa ni maisha ya huduma ya kujitolea na kuacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Kama Paulo, Mheshimiwa Ndugai angeweza sasa kusema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kupitia funzo la maisha yake, tunapaswa kujifunza kuacha alama ya mafanikio, mshikamano na upendo katika nafasi tulizopewa ndani ya jamii. Ninashuhudia mema mengi aliyoyafanya kwa kuwa nilipata nafasi ya kufanya kazi naye kama naibu spika. Nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ingekuwa muda ungetosha ningeeleza hayo, lakini kwa sababu nafahamu muda wetu ni mfupi, itoshe kusema alikuwa mwalimu mwema na alikuwa mwalimu bora sana kwangu. Mara nyingi alisisitiza kwa maneno haya: tunapaswa kuwa na bunge linaloishauri na kuisimamia serikali kwa uwazi, kwa maslahi ya wananchi, si kwa kelele, bali kwa hoja na maadili. Kauli hizi zilikuwa dira katika kufikia malengo tuliyojiwekea na kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuwezesha ustawi wa wananchi wote. Kwa familia ya marehemu, bunge linawaombea faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tunatambua maumivu mnayoyapitia, lakini ifahamike kwamba hamko peke yenu. Tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu. Maisha yake yatabaki kuwa somo na dira kwetu sote. Kifo chake kinatufundisha thamani ya kuwatumikia wengine kwa uaminifu na kwa heshima isiyo na ubaguzi. Tumwombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na aendelee kutufariji sisi sote. Ingawa tunalia na kukubali kuwa huu ni wakati wa kuagana na ndugu yetu, tunafarijika kwa kuwa kumbukumbu zake zitadumu ndani yetu daima na tunamwenzi siku zote. Mheshimiwa Ndugai, umetimiza wajibu wako kwa uaminifu. Mema uliyoyatenda yataendelea kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu si wengi, wachache, ambao wamesema mambo yenye kuumiza, kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu. Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 18, usiogope kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu tulioelewa kazi nzuri, kazi bora, kazi ya kujitolea ulioifanya, sisi ni wengi kuliko wanaobeza. Sisi ni wengi kuliko wasemayo yasiyopendeza. Lakini pia kwa sababu hapa wakati viongozi wetu wakituombea, wamemwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatuombea na sisi wasaidizi wake. Kwa kutumia neno hili nikutie moyo pia Mheshimiwa Rais. Ninayo imani kwamba jana umeona kwa sehemu wana Dodoma walivyojitokeza kwa wingi hapa kukunga mkono. Hiyo ni kuonesha kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume nawe, na sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko wao. Hivyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoho kwa ajili ya ukumbusho maspika ambao wamemaliza muda wao. Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Na sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa mkoa wa Dodoma na kwa mikoa wengine waliopo nasi hapa, Waheshimiwa wabunge wa Bunge la 12 mliopo hapa na wabunge wastaafu, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliokuja kutuunga mkono, makatibu wakuu, viongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa serikali zote mbili, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi zenu mbalimbali hapa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali. Kielekea upande wa dini, nitambue uwepo wa Mhashamu Baba Askofu Chilongani kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Maimbo Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania, mababa askofu wote kutoka dayosisi mbalimbali na viongozi wote wa dini mliopo nasi, wazee wetu wa kimila wa Dodoma na wazee maarufu, ndugu wanahabari, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kufika mahali hapa kwa ajili ya kumuaga na kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho. Kwa niaba ya Watanzania wote na serikali, tunatoa pole kwa familia ya hayati Job Yustino Ndugai. Nafahamu mmepoteza nguzo muhimu kwenye familia. Hatuna maneno bora zaidi ya kuwafariji, zaidi ya kuambia poleni sana. Msiba huu ni wetu sote na Mwenyezi Mungu ndiye mfariji mkubwa. Nitoe pole pia kwa Wanakongwa kwa kumpoteza mtu waliyemlea na aliyekuwa mwakilishi wao mwaminifu tangu mwaka 2000. Katika mchakato tunaoendelea nao wa uchaguzi mkuu mwaka huu, wanachama wa CCM wa Kongwa walishamchagua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo lao. Imani zetu zinatuambia mipango ni yetu wanadamu, ila kwa Mungu kuna jaala. Hivyo Mungu hakutujalia kuendelea naye. Pale Kongwa ndipo palikuwa nyumbani kwao, lakini katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 14 tunakumbushwa katika utayari wa kuelekea katika makao yetu ya milele. Mistari inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao. Mwenzetu Job Yustino Ndugai ameitikia wito wa kuelekea kwenye makazi yake ya milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wamwandalie mapumziko mema na apumzike kwa amani. Amen. Aidha, tunatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na bunge zima kwa kumpoteza mwenzetu ndani ya bunge kwa miaka 25, aliyelelewa na kukuzwa ngazi hadi ngazi na hata kufikia kuwa spika wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Ndugai ni kiongozi aliyekuwa na kofia nyingi katika jamii, mojawapo ikiwa ni kuwa mzee wa kanisa kwenye cheo cha Lay Canon kama ilivyoelezwa hapa na Baba Askofu Gaula wa Kondoa. Tunatoa pole nyingi pia kwa Askofu Mkuu wa Kanisa Anglican Tanzania, viongozi na waumini wenziwe wa Kanisa la Anglican la Mtakatifu Mikael pale Kongwa kwa kuondokewa na muumini thabiti. Hali kadhalika tunawapa pole wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpoteza mwanachama na kiongozi ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa wote tulioguswa na msiba huu, Hatuna budi kuyapokea maamuzi ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa yote. Ndugu waombolezaji wenzangu, tangu tupate taarifa za msiba, kuna wenzetu ambao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamsindikiza na kumpatia heshima zote zinazostahiki kwa kiongozi wa kitaifa mstaafu. Kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake yote kwa kazi kubwa iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa utaratibu uliopangwa. Waziri Mkuu na timu yako tunawashukuru sana. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kuzungumza kusema kuwa tutamkumbuka hayati Job Yustino Ndugai kwa kofia mbalimbali alizokuwa nazo kama kiongozi na kwa mengi aliyofanyia nchi yetu. Marehemu Job Ndugai aliaminiwa ndani ya taifa la Tanzania na hata kimataifa, ambako alishika nafasi mbalimbali katika vyombo vya kibunge duniani. Kama ilivyoelezwa kwenye wasifu uliosomwa, imani hiyo kubwa ilitokana na ukweli kwamba hayati Ndugai alikuwa mkomavu kisiasa na kiuongozi na aliyeamini kwa dhati katika demokrasia ya bunge. Alipokuwa spika, bunge lilishuhudia mafanikio mbalimbali kama ilivyoelezwa hapa na katibu wa bunge, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na yaliyoelezwa, jitihada zake pia ziliwezesha ofisi ya bunge kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala annex, ambalo mbali na ofisi kadhaa zilizomo, jengo hilo lina kumbi 9 za mkutano zinazotumiwa na kamati za kudumu za bunge. Ongezeko la kumbi za mikutano ndani ya maeneo ya bunge limepunguza sana gharama zilizotumika kukodi kumbi za mikutano wakati wa vikao vya kamati. Vile vile, akiwa spika, bunge liliunda kamati 4 za ushauri kwa serikali kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za nchi ikiwemo almasi, tanzanite, gesi asilia na mazao ya uvuvi wa bahari kuu. Mapendekezo ya kamati hizo yalichangia kuimarisha udhibiti wa rasilimali hizo na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Ndugu zangu waombolezaji, historia itaendelea kumkumbuka pia kama mwanasiasa aliyependa na kuthamini maendeleo ya vijana. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wanapata elimu. Na bila shaka miongoni wanaoomboleza hapa leo wapo vijana ambao kama si kwa jitihada binafsi za hayati Job Ndugai wasingeweza kuhitimu masomo yao ya ngazi ya elimu ya juu. Tunao hapa. Ametuachia faraja kwamba miongoni mwa aliyopenda wapate elimu ya uhakika walikuwa ni wasichana, na ndio maana alijitolea yeye mwenyewe kusimamia utafutaji wa fedha na ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Bunge iliyopo Kikombo, Dodoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amfungulie njia Spika Tulia naye aweze kujenga au kumaliza shule ya wavulana. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Ndugai kama mbunge atakumbukwa pia sio tu kwa kuiwezesha Kongwa kutoa kiongozi mkuu wa muhimili, bali pia kupambania maendeleo ya watu wake. Na si ajabu ndio maana alipokwenda kuomba ridhaa kwa mara nyingine, Wanakongwa walimpa ridhaa yake. Leo sio Kongwa ya mwaka 2000. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Mwaka 2000 kulikuwa na shule za msingi 50 na sasa zipo 131 ndani ya jimbo la Kongwa. Shule za sekondari zilikuwa 3 na sasa zipo 45. Vituo vya afya vilikuwa 3 tu na sasa vipo 10. Zahanati zilikuwa 12, sasa zipo 56. Na umeme ulikuwa kwenye vijiji 10 tu, sasa vijiji vyote vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Maendeleo haya yamechangia kwa kiasi kikubwa yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na msukumo wake na namna alivyopambania Kongwa. Nakumbuka wakati nikiwa makamu wa rais kwa nafanya ziara ndani ya mkoa wa Dodoma na nilisimama Kongwa. Moja katika mambo aliyoomba, alisema umeme Kongwa hauna uhakika. Akaomba substation na tulimjengea substation na sasa Kongwa ina umeme wa uhakika. Ni jambo la faraja kwamba wakati yupo nasi alipata heshima ya kuwekewa alama kubwa itakayoendelea kuwepo hapa Dodoma, nayo ni soko kuu la Job Ndugai. Pamoja na hilo, alitamani sana kuweka alama nyingine ya kuutangaza mchango wa wilaya ya Kongwa katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kongwa iendelezwe kama sehemu ya utalii wa kihistoria. Alitamani kujengwa makumbusho ya taifa na programu ya urithi wa ukombozi wa Afrika, maono ambayo ni vyema yakafanyiwa kazi ili mchango wa Kongwa kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika utambulike vizuri zaidi. Kwa wale wenye sekta zinazohusika katika kumwenzi ndugu yetu huyu, hilo naomba lifanyiwe kazi. Ndugu zangu, ninapohitimisha niseme kuwa kwa ujumla serikali itaendelea kuenzi mchango mkubwa aliotoa hayati Job Ndugai kwa taifa letu katika nyanja mbalimbali. Nirejee kuwashukuru viongozi wa dini mnaoendelea kutuongoza katika maombi na wote ambao mmejitokeza kushiriki kumwaga mpendwa wetu, pamoja na yote au wote wanaoratibu mazishi haya ya kiserikali. Kwa waombolezaji wenzangu, ni waombe tuendelee kuiweka familia ya marehemu Job Ndugai katika maombi na kuwafariji katika kipindi hiki kigumu. Pumzika kwa amani, hayati Job Yustino Ndugai. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele mwangazie. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa hotuba yako nzuri na ya faraja kwa Watanzania, kwa familia ya marehemu Job Ndugai, lakini kwa bunge na waombolezaji wote Wanakongwa wamekusikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nilipewa maelekezo na viongozi wa kanisa kwamba ibada inakwenda pamoja na sadaka. Kwa hiyo muda huu ninaomba yule aliandaliwa asogeze kikapu kwa ajili ya sadaka, na wakati wa kutoa sadaka ni wakati huo huo ambao Mheshimiwa Rais utaongoza waombolezaji wote kutoa heshima za mwisho. Utatoa sadaka wakati unapita kwenda kutoa heshima za mwisho. Na Mheshimiwa Rais, mara baada ya kutoa heshima za mwisho ukiwa umeongoza viongozi wote na waombolezaji, basi muda huo utaendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Asante Mheshimiwa Rais. Ninaomba yule ambaye ameandaliwa asogeze kikapu mahali ambapo watu wote watakaopita wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wataweza kutoa sadaka. Asante. Mheshimiwa Rais, naomba nikuombe sasa uweze kuongoza viongozi pamoja na waombolezaji wengine kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Na kuomba Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi waombolezaji wenzangu, naomba tuketi. Asante na kuomba Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi wa Serikali. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Wakati huo Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ujiandae.